Uhali gani mtazamaji wa UBA TV ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube. Natumai unaendelea kufurahia na unafurahia kabisa vipindi ambavyo vinakujia, vipindi tofauti tofauti ambavyo huenda unajifunza vitu vingi na bado vitu vingi utaendelea kuvipata kupitia chaneli yetu ya YouTube. Nilikwambia mwanzo kwamba wewe kutokuwa Kigoma au kutokuwa sehemu ya chuo cha utangazaji na uandishi wa habari hakutakufanya kutokujua Kigoma au kutokujua historia ya miji na vitu vya huku. Leo hii tuko Buzebazeba, mtaa wa Ngamiani, tumemtembelea Mzee Twaha na leo tutakujuza vitu mbalimbali kuhusu mji wa Ujiji na vitu mbalimbali ambavyo huenda ulikuwa huvijui. Natumai leo utavijua, tukianza na historia ya vitu mbalimbali, hasa tukiangalia kwamba Ujiji ulikuwa ni mji au ni mji ambao ni maarufu sana kwa mkoa wa Kigoma, na vipo vitu vingi sana ambavyo huenda ulikuwa huvijui, na leo tutakufikishia hapo hapo ulipo. Usiondoke hapo, endelea kutufuatilia na utakuwa nami Bosco Kabila. Mzee Twaha, karibu sana.
Ndio.
Hapa ni nyumbani kwa Mzee Twaha na ni mzee ambaye katika wale wachache ambao wamebaki ambao tunaweza tukapata taarifa ambazo ni za msingi, na huenda ni mzee ambaye alikuwepo toka enzi hizo ambazo wewe hukuwepo au ulikuwepo lakini ulikuwa hujui kwamba kuna mawili ambayo yalifanyika hapa Ujiji. Mzee Twaha, kwanza nikushukuru sana kwa sababu umetukaribisha hapa nyumbani kwako, na leo hii tumekuja kwa ajili ya kupata dodoso au vitu ambavyo huenda sisi tulikuwa tuvijui kuhusu mji huu wa Ujiji ambao ni mji mkongwe sana. Natumai hivyo kwa sababu hata kabla ya ujio wetu tulijua kwamba Ujiji ndio Kigoma. Hatukujua kwamba kuna Ujiji na Kigoma, tulikuwa tulihisi kwamba Ujiji ni mkoa. Huenda kwanza tujue kwanza mzee Swalehe ni mtu aina gani, amezaliwa wapi, amekulia wapi mpaka sasa hivi ulipo, alafu turudi kwenye uhalisia sasa wa mada yetu ya Ujiji.
Marehemu Bwana Swalehe yeye kazaliwa hapa katika mji huu wa Ujiji, japo alinikulia kuzaliwa kwake, sikuwepo wakati amezaliwa, lakini siwezi kufahamu chochote juu yake katika udogo wake. Unasikia bwana? Sasa lakini kwa kuwa tupo sisi na tunahusiana katika mji huu, tuna uhusiano wa karibu sana. Mjini hapa watu tunapendana, tumekuwa kitu kimoja tu mara nyingi.
Na vipi sasa Mzee Twaha wewe, makuzi yako, kuzaliwa na mpaka sasa umefikia umri huu, labda tunaweza kujua kidogo alafu tukarudi kwenye mada.
Makuzi yangu hapa nimezaliwa hapa Ujiji na nimelelewa na waliobakia make. Hivyo unavyoniona leo, baba yangu amefariki nikiwa na umri usiozidi miezi 3. Unasikia bwana? Lakini nimezaliwa na kulelewa hapa na kwa ndugu waliobakia baada ya kifo cha baba. Nimeishi Gungu, lakini hapa nimesoma mpaka darasa la pili na baadaye ikawa Gungu nikasoma mpaka darasa la 4. Gungu ni katika mji huu, ni hapa hapa mjini.
Na turudi sasa kwenye mada, labda unaweza ukatufahamisha mji wa Ujiji, mji wa Ujiji ambao tumeusikia sana, umevuma sana, umevuka mipaka, tunasikia mji wa Ujiji, mji wa Ujiji, hata kwenye historia tunasoma kabisa kwenye vitabu mashuleni. Unaweza kutuambia kifupi kuhusu historia ya mji huu wa Ujiji?
Mji wa Ujiji una miaka mingi. Hata Waarabu wamefika hapa, ndio walikuwa watu weupe wa kwanza kwanza kuingia hapa. Mji huu upo na watu wakiwepo. Kwenye miaka kama tunasoma historia, pengine nisikumbuke kwa sababu ya uchache wa elimu yangu mimi, lakini hapa najivunia tu uhai wa kwamba nilikuwa na watu ambao walikuwa huko nyuma. Nimeongea nao sana. Hata kina Dr. Livingstone ameingia hapa, wamewakuta watu Ujiji na wanavaa viatu Ujiji. Kulikuwa na viatu iliitwa nani, mikarawanda, kwenda nayo msikitini na kadhalika. Dini ilikuwa tayari Ujiji hapa. Siku nyingi tu. Nikisema labda si chini ya miaka 300, niseme tu kwa kifupi, si chini ya miaka 300 kuwepo kwa Ujiji.
Miaka 300.
Ambaye ni karne 3. Mji huu upo. Haya, kuna zaidi.
Na turudi sasa kwenye watu ambao kwanza ni kitu gani ambacho kiliufanya mji wa Ujiji kuwa maarufu sana na kuvuma sana mji wa Ujiji?
Mji wa Ujiji una tabia ya ukarimu. Watu wake ni wakiwa wamekuwa wakarimu sana, na Kila aliyekuja hakunyanyaswa katika mji huu, alipokelewa, na alipotaka kujifundisha chochote katika mji huu alikipata kwa nafasi kabisa. Hakukuwa vipenye penye, baada yeye ni binadamu, na hapa kawakuta wale wazee, na wazee kazi yao ilikuwa ni kuwapendeza watu, hawakutaka kumchukia mtu, labda tu kama walikuwa na hoja kuhojiana kule. Sisi hatukuwepo, lakini sisi tumekuta watu wengi katika mji huu. Wakati tumezaliwa sisi tumekuta watu wengi tu, na wa aina tuseme mataifa tofauti tofauti wapo hapa. Waarabu walikuwepo, wazungu wakati tumezaliwa wazungu walikuwepo hapa, ambao ndio walikuwa watawala wa nchi hii. Sisi tupo na hatukuona matatizo yote katika wakati wao huo, wale wazazi wetu hakukuwa na tatizo lolote, waliishi kwa amani na salama tu, na mpaka siku zimefikia hizi za kudai uhuru, sio kuomba, mimi nasema kudai. Wakati wa kudai uhuru, na mimi nimekuwepo kijana miaka hii ya miaka 55, nilikuwa kijana mwenye umri zaidi ya miaka 15, nilikuwa na zaidi ya umri wa miaka 15 zaidi. Nilikuwa naelewa mengi tu. Kwa hiyo nikashiriki kuwa kijana mmoja katika vijana waliitwa kule nyuma kabisa miaka ya 30 na kidogo sikuwepo, lakini kulikuwa vijana paliitwa Fanimba na nini, walikuwa wakiwaimbia mashujaa. Kwa hiyo kuja kwa sababu ikawa mambo yale yamerudia mahala pake pale pale. Kwa hiyo nipo kwa muda huo, na kwa kweli watu wengi wapo hapa mjini na makabila mbalimbali. Wapo baadhi ya kutoka kama vile inaitwa Kongo au ilikuwa hapa katikati iliitwa Zaire, lakini asili kule nyuma sisi kumezea tumekuta Kongo, lakini baadaye ikawa Zaire wakati wa Bwana Mobutu. Tunapakana nao wa Kongo.
Labda kutokana na huo ukarimu wa watu wa Ujiji ulisababisha mwingiliano sana wa watu, watu wengi kuja na kutoka. Labda sasa ni makabila gani ambayo tunaweza kuyapata hapa Ujiji?
Sasa makabila ambayo ni ya kudumu hapa ni makabila makubwa hasa tutasema kwamba ni kama vile walivyo Manyema, wako Wanyakaramba, kuna Wabwari, Wamasanze, Wajiji ambao ni jamii ya Waha walikuwepo pia sehemu hizi nje kidogo ya mji huu kidogo, lakini katika mji huu ukijumlisha ni wote wa Ujiji hao. Ndio Ujiji yenyewe hii. Kama unataka kujua tena mambo ambayo ni ya mbali itakuwa mimi siwezi, lakini haya nayafahamu kwamba mpaka makabila ya kudumu kwa hapa mji huu ni hao, nakwambia makabila yao ni hayo: Manyema, Wanyakaramba, Wagoma, Wabwari, Wamasanze, na wote kwa jumla wanaitwa Wazoba, wanaitwa Wazoba. Na ukiwa Dar es Salaam mara nyingi sana siku zile za koloni wanaita Manyema, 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 Manyema ukiwa Dar es Salaam. Lakini wote wanapokutana, huyu Manyema, huyu Mnyakaraba, huyu Mbwari, huyu Masanze, huyu na kadhalika kadhalika, wote wajua na hivyo kwa majina, huyu ni Masanze, huyu ni, lakini tulijulikana hivyo kwamba sisi ni Wazoba. Wazoba ni watu walio kama vile kando mwa ziwa. Yani wale watu ambao wana matumizi ya ziwa Tanganyika ile, ndio Wazoba. Sasa makabila ndio hayo nimetaja, na baadhi na Mvira yumo, na mwingine anaitwa Mvira pia yumo katika Wazoba hao.
Tunavyojua na ni kawaida kwa sehemu yenye makabila huwa kuna zile tamaduni, hasa tuzungumzie swala la utawala wa mji huu wa Ujiji toka enzi hizo za nyuma. Utawala wao ulikuwaje? Viongozi wao walikuwa wanaitwaje? Na
Hapa kiongozi aliyekuwa kufuatana wakati ule wa ukoloni, kwa sababu kulikuwa na King George wakati huo kwa kule Uingereza, kwa ukoloni wa Uingereza ndio nimekuta mimi. Na hapa akawa nani mtawala mkuu wa sehemu zetu hizi, pamoja na kule kwa ni Rusimbi. Rusimbi mtoto Mgasa. Mwami huyo, Mwami Rusimbi.
Mwami Rusimbi ni jina ambalo ni maarufu kidogo, hasa hati kwenye nyimbo huwa tunalisikia.
Mwami Rusimbi.
Kumbe alikuwa ni mtawala huko. Na vipi shughuli za kiukoloni? Mojawapo ya miji ambayo ilikuwa na shughuli nyingi za kiukoloni, mojawapo na Ujiji.
Hizi shughuli ziliacha alama gani au tuna vitu gani ambavyo tunaweza tukavishuhudia tukifika kwenye mji huu?
Kwa mfano shughuli zetu hapa, watu wengi walitumia bonde la Luiche kwa kulima kama hivyo ilivyo migazi, lakini pia ziwa Tanganyika ilitumika kwa uvuvi wa samaki na dagaa, na mji huu ndio kimewakuza na kuwa maarufu kiasi hicho mpaka hivi tulivyo. Maarufu wa kazi ya mji huu ni kilimo na uvuvi, ndio maarufu. Kazi za wenyeji ni hizo, kilimo na uvuvi wa samaki, dagaa na kadhalika vinavyopatikana ziwani Tanganyika. Lakini ardhini ni migazi, muhogo, na ilikuwa chakula kizuri tu nilichokitumia, na viazi vitamu na viazi vikuu vile vilikuwepo pia kwa wingi wakati wetu.
Ni siri gani iliyopo kwenye hasa asili ya mavazi ya watu wa mji wa Ujiji? Tunaona kuna tofauti kabisa na kujistiri, hata ustaarabu wa mavazi ya watu wa Ujiji. Ni siri gani iliyopo kwa watu hao?
Wakati wote huu mimi nimekuta watu wa Ujiji wanavaa sana kanzu, makoti hayo na kofia hizi, hata misuli walivaa wakati fulani fulani, msuli walivaa watu wa Ujiji. Na kama nilivyokuambia huko awali kwamba hata viatu vilivaliwa sana watu wa Ujiji, viatu vya aina zote, tangu hizi kama ni sandals au maana bwana mzungu wakati huo yupo, ilikuwa inapatikana vitu vya namna hiyo, viatu kutoka kule kwanza zamani kule ya mikarawanda ambayo ilikuwa zama za Waarabu, Lakini na dini iliyo hapa kuu ni Uislamu. Uislamu.
Inawezekana pia ni kitu ambacho kinachangia kwenye aina ya mavazi ambayo yanavaliwa huko.
Sawa sawa.
Tukiongelea swala la vyakula vya asili yetu ya watu ya makabila hapa Ujiji, tumesema kuna Wamanyema, kuna Waha ambao ndo kama Wajiji. Vipi asili za vyakula vyetu sasa hapa?
Vyakula vyetu vilifanana sana. Najua watu weusi au Afrika tunavyoitwa hatukuachana sana, alimradi tu kwa jirani mtakula na mtachangia vyakula vya aina yote. Lakini chakula ambacho tumekula ni kama vimenikuta hapa nakula ugali ni wa mahindi, lakini ugali wa muhogo ulilika sana hapa, ndio ilikuwa chakula hasa kikubwa, ugali wa muhogo. Hata watu wazee tumekuta wazee wakisafiri kwenda Dar es Salaam, hasa kina bibi mkubwa, walikuwa na vyombo vilivyoitwa vigagara. Vigagara ni chombo kilichokuwa cha kubebea unga, Umefunikwa juu yake ungo. Ungo ni aina ya sinia, kama sinia vile. Sasa sio kama kigagara kikubwa zaidi kama tunavyoona hizi beseni hizi, Beseni kubwa ndio basi ilikuwa. Unga unapakiwa ni wa muhogo. Na kama utakuwa ndio wakati wa uvunaji wa mahindi, basi unaweza kupeka hata unga mahindi kidogo. Watu wa Kigoma hao wanajulikana kwa ajili ya mizigo hiyo. Na mawese alhamdulillah, na mawese hapo muda mrefu tumekula mawese sisi. Na hatukugua macho sisi wakati wetu kwa ajili ya mafuta ya ngazi ya mawese. Mawese kwa tukinga sana mambo ya maradhi ya macho. Na
Na vipi kuhusu swala la mboga? Tumetaja unga, hasa mahindi na mhogo mpaka sasa hivi unafanyika.
ulaji mkubwa kitoweo tuseme kwa jumla, vitoweo vyetu hapa zaidi ni samaki. Kuanzia dagaa, samaki hawa na makabila ya samaki ni nyingi tu. Makabila zao ni nyingi tu samaki hao. Lakini hapa nimesema jumla ya samaki wote tulikula. Ndio chakula chetu kikubwa, yani ndio kitoweo tuseme chakula chetu. Wali ulilimwa pia, yani mpunga ulilimwa pia hapa. Tulikula wali. Lakini nyama watu wa Ujiji wamekula, kama ng'ombe walikuwepo pia, lakini si wengi kama sehemu zile za Sukumani. Hawakuwa wengi kama sehemu za Sukumani. Hata ng'ombe wale wa Usukumani walikuja kuletwa kama biashara hapa, tuliuziwa kwenye mabucha, watu walinunua na kula kama kitoweo. Lakini samaki ndio kitoweo kikubwa kabisa katika mji wa Ujiji, samaki na dagaa hawa.
Na vipi kuhusu ngoma zetu sasa za asili kwa makabila haya, zikoje na labda zinatambulika kwa majina gani na zilifanana au zilitofautiana?
Ngoma zilizokuwepo kubwa hapa, kulikuwa ngoma iliitwa Mngubile. Hiyo nimeuona walicheza waliotutangulia sisi. Mimi nimesikia tu na lakini niliona, lakini sikuwahi kucheza ile ngoma Mngubile. Nilicheza mabega, lakini ngoma za kuzungusha viuno zilichezwa na Jamaa zetu Waha kwa vishegu hivyo, viitwa vishegu, walicheza hivyo, ndio walianza kucheza na viuno. Walicheza vishegu au viaga kwa jina lingine. Walikuwa wanavaa na wana akti mapembe kama ng'ombe vile, wanabeba kichwani, inaitwa ngaka hiyo. Na ngoma zingine waliita Wasonge, Waluba, kabisa wote walikuwa ngoma za kienyeji hizo.
Na hivi ni sababu gani ilipelekea kukuta kwamba mji wa Ujiji unatawaliwa sana na dini ya Kiislamu? Hivi tunaweza kujua ni kwamba ni kitu gani kilipelekea kwa hivyo?
Kilichofanya kuwa Waislamu zaidi katika mji huu ni ustaarabu, huruma kwa watu na mengine mengi ambayo dhulma hazikutendeka katika mji huu. Unyang'anyi haukuwepo, wizi pia haukuwepo. Kwa hiyo yote dini imefundisha habari hizi ni vibaya, ni vibaya au ni haramu. Kwa jina zuri la Kiislamu anasema ni haramu kuiba, kuteta. Kuteta maana kusengenya, yote vibaya. Yote haya watu wa mji huu wamefundishwa hayo kupitia dini tukufu ya Islam. Kwa hiyo si wababaishaji wa maneno katika mji huu. Ubabaishaji wa maneno yasiyopasa hayakuzungumza na watu hapa Ujiji. Na ndio maana nimepata fundisho hili, nimesema awali kwamba mtu mzima kuitwa muongo ni aibu. Watu hapa. Lakini akiwa ni mkweli na anasema kweli tupu. Na ndio ilikuwa na maana yote, kama tumekindana wewe na mimi kufika kwa wakubwa ili kutuamua yale yule ukinzani wetu, basi nikitaka kusema uongo katika kutaka ile nikushinde wewe kwa habari hizi tunazoleta kwa wakubwa, basi unaweza kumsikia mmoja kati yetu baina sisi wawili, sivyo, nitaje nitamke yale aliyosema, nitamke yale aliyosema. Unaona mtu aliyetaka kusema uongo pale anasita, anazungumza sasa, ambayo njia inawapata watu, inawapasa watu kufuata na kupata uamuzi wa jambo lile ambalo liwapeleka wale wapinzani kufika kwao. Ilikuwa hivyo.
Kama mzee ambaye ulikuwepo toka kipindi hicho cha nyuma, yawezekana kuna waliokutangulia wengi, lakini kwa muda huu ambao ulikuwepo, tunaweza tukapata taarifa kidogo au dodoso za kipindi hicho mnazaliwa, sasa kipindi cha wakoloni vitu vilikuwaje? Yaani kiufupi tu ambacho unakielewa wewe na unachokikumbuka.
Katika vitu vilivyokuwepo wakati wa ukoloni na kutawaliwa na wazee, vilikuwa ni vitu vingi tu. Kwa mfano kama mahakama tulikuwa na liwali hapa, lakini nje ya mji huu kulikuwa na Watwale ambao ni chini ya himaya ile Mwami. Lakini hapa Ujiji alikuwepo nani? Liwali. Ingawa Mwami alitawalia mpaka huku Ujiji, lakini mamlaka ya mjini humu yalikuwa juu ya huyo mtu aliitwa liwali. Ndiye kwa hakimu. Ni hakimu sasa katika mji huu. Na mambo yote, mashauri yote yaliyowahusu Waislamu yaliamliwa kwake. Na wale ambao hawakuwa Waislamu yaliamliwa na kina Mwami au Watware. Kuna watu waitwa Watware na Mwami. Mwami ni alikuwa mtu wa juu, alitawalia tangu huko Kalinzi mpaka sehemu zote hizi. Alikuwa ni Mwami huyo, Mwami Rusimbi kama nilivyokutajia. Na yote hayo yamepelekea sisi kupata au kukuta ustaarabu wa namna hiyo, kwa sababu watu walijua kama haya mashauri hayaendi kwa liwali, tutazungumza kwa mtware fulani, ama kwa kama ile Mwandiga au sehemu nyingine yote Kalinzi huko na kadhalika na kadhalika, katika vijiji vinahusu vivyo kama vile vya Kalinzi.
Leo hii kutokana na utawala huo wa wakoloni, ni vitu gani ambavyo vimebaki, labda majengo, misikiti, shule?
Majengo yaliyobakia hapa zamani za ukoloni nitaje yale makubwa tu. Kuna railway station, hata bwana Mwingereza aliyakuta. Kuna bomani kule, kuna customs pale regional nani makao ya mkuu wa mkoa kule Kigoma, ya mkoloni hiyo shed. Nafikiri mmetambua kwa jina hilo shed.
Kwa maana nani za vivuli zile.
Wala sehemu ya vivuli ambavyo kivuli ndio walikaa wakazi waliokuwa pale, wale wafanyakazi wa railway walikuwa kule shed kule.
Na hapo hapo ndio ilikuwa mahala pa kugeuzia engine za train inapotoka Dar es Salaam imeelekea hivi. Sasa iporudi kwenda Dar es Salaam bidi ielekee hivi. Basi kule ndio ilikuwa sehemu ya kugeuzia train. Vyote vile vilikuwepo. Half customs pia wakati huo bwana mzungu vilikuwepo. Majengo ya custom pale, ya bandari tuseme, bandari pale ilikuwepo. Mpaka sasa bado majengo yale yapo, yale yaachwa na ukoloni yapo. Na ni imara, wala hatujui kama yatakufa siku gani. Labda Mungu akitaka.
Vipi kuhusu soko la watumwa huku Ujiji?
Soko la watumwa lilikuwepo, na walipokuwa wakifikia ni sehemu tunaita Makamdusi, na hapo chini kidogo. Bwana Abubakar, unapafahamu hapo Makamdusi pale kuna kivuli kikubwa sana, miembe mingi Makamdusi. Pale ndipo walikuwa wakifikishiwa kama watumwa kutoka Kongo na sehemu mbalimbali ya maufipa ufipa huko Makirando, mwambao wa ziwa, wanakuja wafikishiwa pale. Kama ni Warundi basi wanafikishia hapo. Na barabara ilikuwa ikipitia iko huku hapa mbele ya Rubuga pale Mwembe Msafa ile, Msafa Miembe ile ndio barabara kwenda Tabora ile. Ndipo ilikuwa njia ya kupitia watumwa kupelekwa wanakopelekwa.
Kwa maana walikuwa wanatoka huko wanapakiwa wanaenda Tabora.
Wanakuja kwa majahazi wanasafirishwa kwenda Tabora, kwenda kwa mguu.
Na inasemekana hii railway au nani njia za reli zilijengwa na watumwa kwa mguu, walikuwa wanabeba chuma kwa mguu mpaka kufika Kigoma.
Ndivyo hivyo ilivyokuwa. Yaani vyombo vile vingine vilikuwa vinaleta zile trolley zile, yani zinawekwa pale, zinasukuma tu mikono ya watumwa, wanaleta mpaka mbali ule ambao tayari reli imeshafika. Sasa zile reli zinanyanyuliwa kuwekwa begani. Hakukuwa mashine maalum ya kunyanyua zile, kuunganisha, kuunga, kuunga, kuunga na mataruma yale. Yote yalikuwa yanaletwa hivyo. Lakini wakati imeshakuwa na mwanzo kule Dar es Salaam ndiko ilikuanzia reli. Ilikuwa watumwa ndio. Mshahara fimbo tu. Mshahara wao fimbo tu. Chapo bakora basi. Hakuna kujibu kitu hapana. Hakuna. Watu wamejenga kwa namna hiyo. Sana, ni hivyo bwana.
Na mojawapo wa kitu ambacho huwa kinaleta utata hasa kwa watu ambao tunatoka mikoani tunakuja Kigoma, wengi tunadhani kwamba kabila lililoko Ujiji ama Kigoma ni Waha, na kwa mtu ambaye akisogea kidogo anajua Wamanyema. Nini kinafanya makabila haya kuwa ni kama makabila makuu hapa Ujiji au Kigoma?
Ni kutangulia. Unajua maendeleo ni kitu muhimu sana. Na kila zama kuna vitu vyake vya kufanya maendeleo. Vipo. Sasa watu walikuwa na majahazi hapa. Wamiliki walikuwa wamemiliki majahazi, mitumbwi midogo midogo ya kuvulia dagaa au safiri mfupi mfupi kwenda kuvunia mpunga katika maji yamepanda sana, hawezi kuvuna hali ya kuwa maji yamezidi, wanavuna mpunga kutumia mitumbwi midogo midogo ya kadri, wanakwenda mashambani katika bonde hilo la Luiche. Naita bonde la Luiche kwa jumla, lakini kuna majina yake, kuna wapi hapa, humo ni hivyo.
Leo hii mtu akisikia kwamba anataka kwenda Kigoma, unaweza kumshauri asisahau kufika sehemu gani? Kitu sehemu ambayo akifika unahisi kwamba ataona vitu vingi na atajifunza vitu vingi hasa kwa mji kama huu wa kihistoria.
Kule Kigoma, kama atoka hapa Ujiji kwenda Kigoma, mahala ambapo anza kujifunza kwanza ni pale railway station. Kumbukumbu nilionayo mimi na niliikuta, kuna barabara ya kupita chini ya ardhi. Na achia hapo tu basi kwa ajili ya ulinzi.
Sawa. Mtazamaji wa Uba TV, natumai unaendelea kupata vitu vingi ambavyo wewe ndio ulikuwa hujui kuhusu mji huu wa Ujiji ambao ni mji mkongwe, kama tunavyozidi kumsikia mzee wetu Twaha anavyozidi kutuambia, ni mji mkongwe, una historia ndefu na nzuri inayovutia. Tumeweza kujifunza mengi. Umejua makabila ambayo yanapatikana katika mji huu, umejua asili ya ngoma, umejua shughuli zinazofanyika hapa, enzi za utawala zilikuwaje, na vitu vingi ambavyo vinaweza kukuvutia kutembelea mji huu wa Ujiji.
Mzee Twaha, labda niseme kwamba kwanza tunakushukuru sana kwa kutukaribisha nyumbani kwako. Tumejifunza vitu vingi sana. Kusema kweli tumejifunza sana, na mtazamaji ambaye atatazama kupitia channel yetu natumai atajifunza pia vitu vingi sana. Ninakushukuru sana sana sana. Labda neno lako hasa kwa vijana kama sisi au watu wanaokutazama ambao pia wengine ni wakazi wa hapa Ujiji, unaweza kuambia nini?
Mimi kwa kweli jambo jipya au zuri zaidi tutumie ni kwamba bado watu wa Ujiji tuendelee kuwa makarimu, tuwe wapole, tuwe wa kweli kama walivyokuwa waliotutangulia. Walikuwa wa kweli, hawakuficha jambo ile ambalo liliwakera hata mbele ya nani, lakini madam ni binadamu aliambiwa lile la kweli. Sio ni aibu kumtaja kama vile alivyokuwa marehemu Mzee Bakari Kazema na ndugu yake Bwana Yusuf Tosiri. Amesema mbele ya Mwalimu Nyerere kuhusu mambo labda watu wa Kongo na hivi. Wanamwambia bwana, kwa kuwa sasa tumekishaleta uhuru, tumedai uhuru, tumeupata. Sasa mnatuita tena sisi tumekuwa watu wa Kongo. Hii kazi tulifanya tena haipo. Hatuna thamani kwayo, Ama kweli. Sasa umefanya jambo ambalo la ajabu na kwa hakika nadhani wewe ulikotoka huko unamwambia mwalimu labda hakuna wazee kama tulivyo sisi. Kama kuna wazee wakisikia habari za namna hii watakulaumu sana, kwa sababu kama kuna wazee waliotembea kwa mguu kutoka huko watokako mpaka hapa wakakirimiwa kadri ilivyowapasa kupata binadamu wote mahala, wakisikia habari za namna kwamba watu hawa hawapasi kuwa raia wa nchi, badala yake ni wa Kongo na hivi. Hapana. Ndio maana bwana naona bwana habari, ndio maana nikuambia kwamba tunayo makabila kadhaa, lakini watu wangependa sana waitwe ni Wakongo, ni watu wa Kongo, si kweli, kwa sababu suruali ndio tunavaa. Sasa umeweka hela mfuko huo mkono wa kushoto, ukiitoa mfuko wa kushoto kuingiza mkono wa kulia, umehamisha nani? Suruali umeivua. Sina bakia kwa suruali ni ile, tofauti ni mchumba tu. Sasa hii chumba kitafanya mimi sio mtu hapa. Tofauti ni mlango tu, umetoka mlango huu wa kushoto ambao ni mfuko wa kushoto kuingiza kuweka hela ile mkono wa kulia, basi kwisha. Si zaidi ya hilo. Bado suruali ni ile tulivaa. Kwa hiyo Afrika ni mali yangu, na popote nilipo mimi niko tayari kufanya. Ndio maana kwa nini mawasiliano sio kwa wanyama, ni kwa binadamu. Na mfano tunauona hata wanyama wafanya kule mbuga zile za wanyama, Kuna musimu wa wanyama wanaotoka Tanzania wanaingia mpaka Kenya. Wakienda kule wakamatwe. Wakati lugha iliyoko Kenya na hapa Tanzania watu wapo wanazungumza ile. Tuheshimiane, tuendelee kuheshimiana. Mimi nasema kwamba watu wa Ujiji turejee kama tulivyokuwa, tulivyowakuta watu wengine, watu wa Ujiji mimi nilivyowakuta walikuwa wanaongea kwa pamoja, na kulikuwa na mabaraza mbalimbali ya lugha ya Kiswahili. Hii Kiswahili. Watu walitoka watokako kuja kujifunza Kiswahili hapa Ujiji. Narudia tena, hapa Ujiji kujifunza Kiswahili. Namshukuru Mwalimu Nyerere katika kuzungumzia habari za lugha ya taifa itakuwa Kiswahili, na akaitaja Ujiji kwamba ni miongoni mwa miji inayozungumza Kiswahili. Namshukuru huko alipo, nafikiri Mwenyezi Mungu kanisikia na kile anachokifanya kinasadikika kuwa alisema kweli. Alisema kweli nani? Mwalimu Nyerere, kwamba panapozungumzwa Kiswahili katika nchi hii na Ujiji ikiwamo. Umenielewa vizuri bwana? Kwa mimi nimerudia tu kwamba jambo ambalo tusilisahau watu wa Ujiji ni kuwa wamoja kama walivyokuwa au kama tulivyokuwa. Wametukuta watu wakati tunadai uhuru, wametukuta watu ni wamoja na tukawa watu wa kwanza wa mbele kabisa. Na nakumbuka hata wakati wanapata nani vyeo hivi vya UDC ambao wakati tumeita area commissioners, Kigoma tu ilikuwa ma DC zaidi ya 10. Sasa kama walikuwa wanatoa ni zawadi au nini, si yake sijui, lakini walikuwa na uwezo wa kufanya hizo kazi. Walikuwa nao uwezo, sio kama walikuwa mbumbumbu tu, hapana. Hawakuwa mbumbumbu, walikuwa na ujuzi. Maana ukishakuwa una uwezo wa kumjali mtu, basi ndio uwezo huo.
Hakuna nani anayependa kitu kingine badala ya amani. Sasa umemjali mtu anakuambia atakulipa ubaya wakati umemjali. Usikae hivyo, kaa hivi. Hebu umekaa uchivaa. Jamani, naye atalaumu hilo. Hakuna hilo. Basi Ujiji ndivyo ilivyokuwa, na naomba vijana wa leo basi wasiendelee kuzungumza habari za hovyo hovyo, wazungumze habari ambazo ndizo za ukweli, za mapenzi, za kushauriana na kuambizana haki kwamba wafanye vizuri kwa kazi zao, zifanye vizuri kwa uadilifu na uaminifu pamoja, kama walivyotenda waliotutangulia sisi. Na mimi Kasanda pia vivyo hivyo. Na huyu msemaji ambaye mnamsikiza leo hapa sasa ni mimi. Basi na mimi nifanye hivyo hivyo ili si mnaona na picha yangu hapo. Sasa ndio mzee alikuwa anasema kumbe jongo ile. Hapana. Mungu atunusuru, atukinge na mambo ya kiupuzi upuzi. Tuwe wakali, tushirikiane katika bwana mdogo. Hakuna lililo la kheri katika waja wa Mwenyezi Mungu kama kupendana na kuambiana haki ilivyo. Tusibishane, tusiongopeane kuvikana mambo ya uongo uongo yasiyopasa. Hapana, amani itavunjika mzee. Maana kuvunjiwa heshima mtu kunaweza, anaweza kufanya uamuzi ambao ni mbaya kwa sababu ya kuvunjikiwa na heshima yake. Si vizuri. Tupeane heshima kama ilivyo, na yule ambaye anakuwa anakosea atulizwe kwa kuambiwa hiyo sivyo, ilivyo ni hivi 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 hivi. Ama si kweli kwamba mtu ghafla atasikia kama yeye tabia yake ni ya kutaka kusema watu sana wamjue. Ile si tabia nzuri. Wakikujua uwe nani sasa? Wewe huwezi kuwa mtu wa kwanza. Wewe huwezi kuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo Ujiji tabia yake ni hiyo bwana mdogo, kama nilivyokuambia. Ujiji ni watu wanapendana sana, ni watu wanazungumziana sana habari za kweli, hawapendi udhuluma wala nini. Hakuna majizi haya maujambazi jambazi hamna. Na mtu atakayefanya makosa sio kwamba yafanyike hayo, kwamba yanapatikana, lakini anapeshikwa sio Ujiji.
Mzee wetu Mzee Twaha, tunakushukuru sana kwa mara nyingine tena kwa kutukaribisha. Na nadhani kufikia hapo msikilizaji au mtazamaji atakuwa amepata mengi kujifunza kutoka kwako, hasa na sisi vijana ambao umetupa maneno mazito ambayo tunatakiwa kuiangalia kwa upande wa pili. Mtazamaji wa UBA TV, niseme asante. Kufikia hapo tutakuwa tuna la ziada kufikia hapa Buzebazeba. Kutoka hapa Buzebazeba tunasema asante, asante sana. Jina langu naitwa Bosco Kabila. Nasema salia na amani ya Mwenyezi Mungu.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.